Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo hii kikao chetu hiki kitakuwa ni cha pili ndani ya wiki hii. Tulikuja hapa tarehe 14 mwezi wa 8 baada ya changamoto iliyojitokeza tarehe 13 mwezi wa 8. Mkandarasi wetu ndugu yetu Hawa alikuwa sasa hivi tu angalau tushafika hatua nzuri, lakini kwa bahati mbaya ilijitokeza changamoto ya wale wasiopenda maendeleo, mimi siku zote huwa nawaita hivyo, kuvunja zile pegi zote ambazo ziliwekwa kwa ajili ya ujenzi wa skuli ya sekondari ya madarasa hayo ambayo yamepangwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaona kwamba katika wilaya yetu hii ya Micheweni, Mheshimiwa Rais amekuwa akituangalia kwa macho yake yote mawili, lakini masikio yake yote mawili, kuona kwamba na sisi hatuko nyuma, na sisi tunasonga mbele katika maendeleo yote. Katika wilaya yetu hii ya Micheweni, mkandarasi huyu amepewa skuli 5 kwa ajili ya kujenga skuli mpya za sekondari ikiwemo Sizini. Baada ya kutokea ile changamoto, akanambia Mheshimiwa DC, kwa kweli weye na watu wako ushanirudisha nyuma na kushanitia hasara isiyopungua milioni 5. Kwa kweli Mheshimiwa DC, mimi nahama na vifaa vyangu naenda kuwafanyia wengine ambao wanahitaji skuli. Watu wa Sizini hawahitaji skuli. Kwa kweli mimi nilimuomba sana, nilimwangukia, nikamwambia nakuomba sana, mimi kesho nitafanya kikao, na bahati nzuri tarehe 14 nilifanya kikao. Siku zote mama huwa wana imani, mkandarasi wetu ni mama. Nikamwambia sasa jana ile, akaniambia mheshimiwa, basi naomba nikutane na wale watu wako wa Sizini, lakini pia nimuombe mheshimiwa mkuu wa mkoa aje aambatane na sisi katika kikao chetu hiki. Mheshimiwa, na wewe baada ya kukwambia tu, kwa sababu wewe ni mpenda maendeleo namba 2. Namba 1 Mheshimiwa Rais, namba 2 ni wewe katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Ukasema hapana, DC tayarisha kikao, najua nina harakati nyingi na natambua hilo, tokea asubuhi uko busy, lakini ukasema nitakuja ili nije tuonane kwa pamoja, akiwepo mkandarasi, nikiwepo na mimi mkuu wa wilaya, lakini na wewe na jamii hii ya Sizini. Nikwambie mheshimiwa, baada ya kufanya kile kikao, wananchi wa Sizini walisikitika sana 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 kwa kitendo ambacho kimetokea. Hawa wazee wangu wapo hapa, lakini na vijana pia. Masikitiko yalikuwa makubwa, kila mmoja kwa kweli alionyesha kusikitika, ndio na mie nikazidi kupata nguvu ya kumuomba mkandarasi, na alhamdulillahi mkandarasi katufika. Kiukweli mkandarasi tunakushukuru sana. Kwa uwezo wa Rahmani, mkandarasi huyu tutakuwa naye tena site kwa ajili ya kuendeleza maendeleo ya Sizini.
Sasa kuna watu wanajiita wanasizini, wengine hujiita wazee wa mji. Ninachotaka kuambia kwa sasa, mimi ndiye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, na nataka niwaambie nitachukua hatua kwa hichi ambacho wamekifanya wa watu. Hatuwezi kuvumilia yale mambo mlioyafanya. Hamkufanyia mgeni Hatibu Yahya kama mkuu wa wilaya, wala hamkumfanyia Hawa na Tepe, mmeifanyia serikali. Na niliyesimama hapa ndiye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba ambaye nasimamia serikali ya mkoa huu. Mheshimiwa mgeni anasimamia serikali ya wilaya hii. Hili mlilolifanya iwe ni funzo na lisitokee tena. Maana ninachotaka kuambia, mkutano huu hautomaliza hapa leo, tutamalizia huko majumbani leo. Maana muone wema na ubaya wa haya mambo mnayoyafanya. Kiswahili chepesi, baya bayalo si baya sijemangwa. Mkiwa nayo hapa, watoto wenu mtawaona hapa. Na lengo la Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lengo lake ni kuona kwamba watoto wanaingia mkondo mmoja. Baya hilo.
Amefanya haya kwa lengo la kuwakomboa Wanasizini. Mlipiga kelele sana tu, na nyinyi hamjui tu. Kama mngekuwa mnajua msingekataa. Nendeni kasemeni na vijana wenu, na watoto mkishindwa kuwalea serikali itawalea. Mnanisikia vizuri? Mkishindwa watoto kuwalea serikali itawalea. Tumefahamiana vizuri? Sasa wewe njoo kaya mwanangu, mwanangu. We ni mwanao lakini kaharibu, hatuwezi kumvumilia. Na akina mama, mimi nataka niwaambie, nyinyi watoto wenu wakisoma mbali wanaweza wakapata madhara watoto wa kike na hata hao wa kiume, kwa sababu sasa hivi kuna masuala ya ulawiti na ubakaji. Akisoma karibu, si utakuwa unamuona hapa au muone? Si utakuwa unamuona? Sasa kama nyinyi sasa hivi mnachokoza chokoza, mamlaka mimi nayo, na DC mamlaka anayo, afisa elimu mamlaka anayo. Maeneo ya hoteli waliomba watu wanataka, si kwani tuhamishe tu, nyie mbaki na uwanja wenu, tukae mambo mengine tutafakari. Na mnapeleka kwenye dini kwa sababu mnaona kwamba manake tukisema hivi labda tutapata msamaha. Hakuna msamaha. Ukifanya makosa ni kosa, ukirejea jengine ni kosa jengine. Maana usema kufanya kosa si kosa, kosa kurejea kosa. Hapana. Kosa ukifanya ni kosa, ukifanya jengine ni kosa jengine. Maamuzi yakitolewa ni maamuzi ya Wanasizini. Watu wengine kujifanya watawala kwenye hili haliko tena hilo. Katiba ile haitambui wazee wa mji. Wazee wa mji tunawapa heshima kwa sababu ni nani? Ni wazee wetu. Sasa leo tunakuja kuambia atokee mwana halali aliyeshiba maziwa babaye na mamaye aje afanye hivi. Na mimi nataka niwaambie, nishajipanga vizuri. Mimi nishajipanga. Nasubiri hawa tumkabidhi hili eneo, atokee mtu ajifanye kitimbakwiri, aje aseme yeye ni mwana wa Sizini kindakindaki, aharibu hapa. Lakini wapelekeeni salamu hao vijana. Na waambieni wakome kufanya mambo ambayo sasa hivi sisi hatuyataki. Tumefungua historia nyingine kabisa. Utawala wa Dr. Hussein unachokitaka ni kuendeleza amani. Wazee, kaeni na watoto wenu, kaeni na vijana wenu. Sisi leo tarehe 19 mwezi wa 8 2024, saa ngapi mheshimiwa? 12 kasorobo hiyo, tunamkabidhi uwanja huu ndugu yetu, mtoto wetu Hawa na Tepe, aje awajengee. Mtakapojitahidi mkafanya vizuri, hapa lazima tuje tufungue kwa pilau hapa. Mtoe mashirikiano vizuri hapa, tutakushanyana, tutachangishana, lakini hapa tuje tufungue kwa nini? Kwa pilau. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo tukajitahidini sana. Mashehe, tukienda msikitini leo tutie dua, alfajiri ile tukisali tutie dua, mtoto huyu afanye kazi zake vizuri. Naomba ndugu hawa usimame hapa mbele wakuone hapa.
Ndani ya wilaya hii ama niseme ndani ya mkoa huu, hasa hii wilaya ya Micheweni, nimebahatika kupata skuli nyingi sana ikiwemo ya Sizini. Shule zipo 12, lakini skuli ya Sizini ikawa skuli namba 1, japokuwa ndiyo mkaniangusha zaidi. Kwa hiyo naomba ushirikiano wenu. Kesho inshallah tukijaliwa tunaweza tukaendelea na kazi yetu.